Wapendwa watazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rehma zake ziwe juu yenu popote pale mlipo. Leo tunaishi na maneno matamu tamu, maneno mazuri kabisa, miongoni mwa maneno ya Umar ibn al-Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi. Umar ibn Abdul Aziz, ndugu zangu Islam, alikuwa anasema hivi: al-amwatu mahbusuna fi quburihim, wafu ni mahabusu ndani ya makaburi yao. Nadimuna ala ma faratu, wanajuta sana kwa taksiri au kukusuru katika mambo ambayo walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ahya'u fi dunya yaqtatiluna ala ma nadima alayhi al-amwat, la ilaha illa Allah. Na waliokuwa hai ambayo ndio sisi tunapambana, tunakazania, tunatenda yale yale ambayo wanajutia wale ambao waliokuwa ndani ya makaburi yao. Anasema tena Umar ibn Abdul Aziz, ndugu zangu Waislamu, fala haulai ila haulai yarjiun, sio wale ambao wapo makaburini wenye kuwarudia hawa ambao ni waliokuwa hai duniani. Wala haulai bihaulai mu'tabirun, na wala sio hawa ambao ndio waliokuwa hai ambao ni mimi na wewe tunazingatia yale ambao wanayojutia wafu. La ilaha illallah. Maneno adhimu sana ndugu zangu Waislamu. Ana maana gani Umar ibn Abdul Aziz? Anataka kutuambia mimi na wewe ya kwamba tunajutia kwamba yametupita baadhi ya maasi. Hayo maasi ambayo wanayafanya waliokuwa hai leo ni hayo hayo ambayo wanajuta kwamba waliyafanya waliokuwa wafu leo. Ina maana ndugu za Uislamu, sisi tunajua kwamba kuna madhambi ambayo yatatufanya tujute kesho akhira. Tunajua kwamba kuna madhambi ambayo yatatuangamiza kesho akhira, lakini pia bado tunatekeleza, tunatenda yale yale ambayo ni sababu ya watu kujuta leo katika makaburi yao. Zingatia ewe Muislamu, lile ambalo unalijua kwamba litakuangamiza kesho, basi liache leo kabla kesho. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.